Matola pamoja na nahodha msaidizi wa kikosi hicho Mohamed Hussein. Tukianza na kocha mwalimu, wanahabari wanatamani kusikia kutoka kwako, mmekuwa bize na michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika na sasa mnarejea huku ambako tiketi ya kushiriki Ligi ya Mabingwa huwa inapatikana. Mmejipanga vipi na vipi maandalizi kuelekea mchezo huu?
Kwanza tunamshukuru Mungu baada ya kuwa kweli kama alivyosema tumetoka mashindano ya kimataifa, lakini tumetimiza kile ambacho tumekihitaji. Sasa nguvu zetu tutazamishia kwenye ligi, kwa sababu huwezi kuwa mshiriki wa klabu bingwa bila kufanya vizuri kwenye ligi. Na kesho tuna mechi na amani kabisa, mechi ngumu, mechi na Mtibwa, sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Ukiangalia sote Simba na Mtibwa, mara nyingi Mtibwa amekuwa akitupa challenge kubwa sana, lakini tumejiandaa pamoja na ugumu wa Mtibwa, tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Ni game zinatokea, lakini kwamba sio kwamba tunakuwa labda tunadharau au kwamba tunakuwa tumechoka, lakini zinatokea, ni mechi tu, na kama unavyosema kwamba mara nyingi timu za Tanzania ni timu ambazo zinafahamiana sana tofauti na games zingine, lakini kiukweli tumejipanga pamoja kwamba na uchovu, pamoja kwamba ni kujuana, tuhakikishe lazima tufanye vizuri katika mechi ya kesho. Najua itakuwa rahisi, lakini lazima tufanye vizuri game ya kesho. Kwa salama, ninavyoongea na wewe, wote wako kambini na wote wamefanya mazoezi jana juzi kwa pamoja, kitu ambacho kinatupa jeuri ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, kiasi kwamba hata sisi walimu tunaumiza kichwa nani aanze nani asianze, kwa sababu wachezaji wote waliokuwepo katika wasajiliwa na Simba wote wako kambini na wote wako kabisa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho.